Hujambo na karibu mtazamaji. Meneja wa MCA John Odhiambo ameandaa mtanange wa kirafiki uliowaleta pamoja vijana wa timu ya Mtepeni Seals na Bullet FC katika uga wa Majengo Kanamai maarufu kama Red Carpet, akielezea lengo likiwa ni kuwapatia cheti vijana wa Bullet FC cha kujiendeleza katika shughuli zao za soka. Mtepeni Seals ambayo ilikabidhiwa cheti chao wametoa shukrani zao kwa ofisi ya Mheshimiwa Brown Safari, wakisema kuwa wameshikwa mkono kutoka mwanzo hadi sasa.
Nilisema nataka niite friendly ya Seals FC na Bullet. Ya kwanza, Seals FC na Bullet ndio timu zetu sasa hapa Mtepeni ambaye tunatambua kwamba wanacheza game za County League. Si ni kweli? Manake sisi pia tunawatambua. Mimi mkono wangu yuko Seals, mkono wangu yuko Bullet. Manake nikiangalia Bullet niko home, nikiangalia Seals niko home. Sasa nimeamua nilete hizi teams pamoja wakuwe mandugu sasa. Si ni kweli? Seals tulishawatafutia certificate ya youth group na walipata. Wako na official certificate ya group. Wako na account wenye wanachanga wanatuma pesa through the account direct. Na pia tulisema kama tutapata nafasi, wakipata viti hata kama ni 100 ama 50, mtakuwa mnakodisha nyinyi kwa nyinyi hapa. Alafu inawapea pesa. At least itasaidia kwa usafiri. Manake hao officials wanapitia hali ngumu. Hivyo hivyo nimeenda speed nikawatafutia Bullet certificate ya youth. Na certificate yenu ndio hii. Sasa nataka nikabidhi chairman Marcus. Sasa hii ni barua na hii ni certificate ya Seals FC ya Bullet Youth Group. Sawa sawa. Sasa certificate hiyo nimewatafutia, nimeileta. Si ni sawa? Na hii ni katibu. Nimenunulia mipira tatu Seals. Nimenunulia mpira tatu Seals.
Makofi tena.
Na nimenunulia mpira tatu Bullet FC.
Makofi, makofi kwa wengi. Makofi jamaa.
Sasa tumeanza. Naomba tushirikiane jameni, na tukishirikiana hivyo hizi timu hazitakuwa na shida ya usafiri. Mtacheza, mmalize vizuri na kila kitu ende vizuri. Si ni sawa?
Sisi sote jamaa ni timu moja na tumetoka mbali. Bullet ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, na huyu bwana mkubwa kiukweli amekuwa msaada wetu mkubwa sana. Sote sisi Seals, hii Seals kwanza tulianza na yeye. Hatungefika mahali kwenye tumefika kama ingelikuwa si yeye. Kwa hivyo hapa amefanya hapa ni kama kuongezea tu, lakini nina imani tuko na yeye kwenye hii safari yetu. Bullet nadhani wako kwenye County League na kule performance yao ni nzuri. Sisi Seals tuko kwenye Regional League, performance yetu bado ni nzuri, na hatungefika pale mahali ni kwa ajili ya huyu bwana. Kila trip ambayo tunaenda, hakuna trip yenye tumeenda kama hajatupatia mkono wake. So ni kumaanisha anatupenda na bado tuko na sisi. Kitu ambacho ningewasihi jamaa ni kwamba tumpatie support. Support si support tu ya siasa, support ya kila kitu jamaa. Mahali kwenye tunahitaji wacha tufike. Kwa sababu muungwana basi ni brother from another mother. Kwa hivyo ningewasihi sana, mahali popote atakapotuhitaji jamaa, wacheni tufike. Vile anavyotupenda anavyotusaidia, wacha na sisi fika tukaregeshe mkono jamaa, kwa ajili pia yeye naye azidi kuinuliwa jamaa, ili sisi tunufaike.
Makofi kwake.
Bwana meneja, sisi tunashukuru kwa ajili ya kiukweli sisi nadhani tuna mpira mmoja ndio tumetumia pale. Sasa hivi tukiongeza mitatu itakuwa ni mipira minne hiyo. Kwa hivyo tumeshukuru sana na tunakuombea Mungu uzidi kutushika mkono.
Makofi.
Leo jamaa, mimi nasema asante kwa Seals kwa kutukaribisha sisi kama Bullet. Naomba tuendelee kushikana mkono hivyo hivyo. Hata na wakubwa wetu pia tunawashukuru kwa mkono wanaotupatia. Tunavyoendelea hivyo hivyo ndio pia tunakuza talanta, hata watoto wadogo wanaoendelea pia nao washikwe mkono hivyo hivyo, tutashukuru. Asanteni.
Mimi ni Abdallah Abraary na hii ni Abrar TV.